Tarehe 23 taifa Tanzania litafanya sensa ya watu na makazi wa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Rahabu Mwagisa, mkuu wa wilaya ya Manyoni. Kipekee kabisa tumepokea kwa ujumla wilaya ya Manyoni yenye halmashauri mbili, Manyoni na Itigi, tumepokea vizuri zoezi la sensa na watu wengi walipata umuhimu wa zoezi hili na watu wengi wamelipokea kwa bashasha nzuri kabisa. Na mimi nimeshahesabiwa. Ninaamini pia wananchi wengine katika wilaya ya Manyoni nao wako tayari na wanasubiri watu na makarani wa sensa kupita katika makazi yao kuweza kuhesabiwa. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wananchi wa Manyoni, tuoneshe ushirikiano mkubwa kwa watu na kwa makarani ambao watapita kwa ajili ya kuwahesabu. Na tunafahamu kikubwa kabisa umuhimu wa sensa ni mkubwa katika nchi yetu kuweza kupata idadi ya watu ili tuzidi kuletewa maendeleo katika nchi yetu, lakini hususan pia katika wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo ninaamini kwa siku hizi leo tumezindua hii zoezi hili, ushirikiano upo, lakini naamini katika zoezi hili siku nyingine 5 au 6 zilizobaki wananchi wa Manyoni wataonesha ushirikiano mkubwa ili waweze kuhesabiwa, ili tuweze kujua idadi ya watu wilaya ya Manyoni, lakini tuweze kuzidi kuletewa maendeleo na serikali yetu pendwa. Idadi ya watu kwenye wilaya ya Manyoni ilikuwa 291,000 kwa mwaka 2012. Ni imani yangu kwa sensa ya mwaka huu watu hao watakuwa wameongezeka zaidi.
Ya watu na makazi, maendeleo yetu. Sensa ya watu na makazi, sote na tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi, maendeleo yetu. Sensa ya watu na makazi, sote na tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi, kwa maendeleo yetu. Sensa
Naitwa Melkizedek Oscar Umbe, mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Tunashukuru kwa zoezi la sensa leo ni tarehe 23, kwa hiyo linaendelea vizuri kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo sasa hivi. Zoezi limeshaanza katika kaya mbalimbali ikiwemo na mimi mwenyewe ambao nitaendelea kuhojiwa muda si mrefu. Ni shughuli zinaendelea vizuri kabisa na maandalizi yote yamekuwa yako vizuri na watu wako tayari kuhesabiwa na uhamasishaji umekuwa mkubwa. Lengo kubwa la viongozi wetu wa mkoa na wizara, lengo kubwa ni kufuatilia zoezi hili kama linakwenda sawasawa, lakini kuona kwa jinsi ambavyo watu wameandaliwa, lakini pia watu ambavyo wamejiandaa, wale ambao wanafanya hiyo kazi. Ni zoezi la kawaida tu ambao wanapita viongozi wetu kushuhudia jinsi zoezi la kitaifa linavyoendelea katika eneo langu. Kwa asubuhi hii amekuwepo katibu tawala wa mkoa wetu wa Singida akiongozana na naibu katibu wa wizara ya TAMISEMI ambao wamepita kushuhudia katika wilaya yetu ya Manyoni. Wito wangu, kwa sababu zoezi hili ni zoezi ambalo linafanyika leo tarehe 23 kwa mujibu wa ratiba ya sensa, lakini taarifa zitakusanywa, zitaendelea kukusanywa kwa siku zinazoendelea mpaka siku 7. Wito wangu ni kwa wananchi wote wa Manyoni na wale wengine wasio wa Manyoni watakaonisikia ni kwamba wajitokeze, wawakaribishe na wawape ushirikiano wa hali ya juu makarani wetu, lakini wawape taarifa za watu waliolala tarehe 23 katika miji yao. Hilo ndio la muhimu sana. Manake akitoa taarifa ya aliyelala baada ya tarehe hiyo atakuwa amekosea, kwa sababu huyo anaweza akawa amehesabiwa kwingine kule. Kwa hiyo ndicho ninachotaka kutoa wito. Taarifa zinazotolewa ni za watu waliolala usiku wa kuamkia tarehe 23 na ndio zitakusanywa kwa muda wa siku 7 zijazo.
Naitwa Anderson Ala Kusena, ni mwenyeji wa Manyoni, nakaa hapa hapa Manyoni mjini, eneo la Sayuni. Hili zoezi ni zuri la kawaida kwa mwaka huu, kwa sababu sio geni sana, ni watu tumeanza mambo ya sensa miaka mingi iliyopita. Halafu wanaotuhoji nao Wako na mtiririko mzuri tu, maswali ya kawaida hayana shida yote. Tofauti inawezekana ikawepo, lakini sio kubwa, kwa sababu wakati ule ilikuwa mambo mengine yanaenda kama kwa kificho, watu walikuwa hawajaelewa. Mtu unamuuliza, kwa mfano huyu kauliza, je, kuna msiba wote uliwahi kutokea katika kipindi hiki? Lakini kama una nani, unaeleza tu, wala hayana shida, ni maswali ya kawaida. Wito ni jamii tu waitike wito, maelekezo yanayotolewa kuhusu uhesabuji wa watu, wajue na faida zake. Kwa mfano kama anavyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba hata kwenye mahitaji mengine muhimu kama hujafanyiwa sensa, maana yake serikali huwezi kuingia kwenye bajeti.